Asante sana, Your Excellency the President, wabunge wenzangu, viongozi wa kanisa, na mimi leo nimefurahi sana kupokea neno. Najua kuna wakati tulikuwa tunaenda na rais huko pale Savoy, nikachelewa. Sasa mimi kufika State House naona ndege imeanza kupaa. Sasa nikamwandikia nikamwambia nimechelewa kidogo, lakini nilikuwa nafikiria muda haijaisha. Akanirudishia message akaniambia, chunga usisahau hata kwenda mbinguni. Sasa leo niliamuka saa 1 nilikuwa State House, nisichelewe kwenda wapi? Mbinguni. Na nimeshukuru kwa sababu nimekutana na rafiki yangu Bishop na ametupea neno na tumechangamka. Najua kuna wakati tunaenda kanisa tunakaa, tunapewa misa, tunaanza hata kulala, tumechangamka. Leo hii tumekuja na in a way the preaching you have given us is about hope. Mimi nimekuwa mjumbe miaka mingi sana. Tuliingia bunge pamoja na rais siku moja, nikaapishwa mbele yake, manake jina yangu ni F na yeye ni W. Na hiyo muda yote tumekaa na yeye. Wakati amechaguliwa kuwa rais, mimi nikarudi kuwa mbunge wa Laikipia East. Akasema hii kazi ya mbunge, nikamwambia sasa mkikaa baya hata hii ya MCA nitakujia. Lakini sasa mimi ni mjumbe wa Laikipia East. Wakati tuko na wajumbe na wasikiza wa Kenya, na nikiangalia nchi ya Kenya mahali tumetoka, kwa sababu tumeona na Rais Moi akiwa, tumeangalia Kibaki, tumeona Uhuru Kenyatta, na sasa tuko na Rais William Samoei Ruto. Na hao wote nimeona Mwai Kibaki miaka 10, nimeona Moi miaka 5, nimeona Uhuru miaka 10, na huyu nimemuona mwaka moja kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nasikia wa Kenya wale walikuwa kwa serikali ya Moi wakaona serikali ya Mwai Kibaki, na wakaona zile shida tulikuwa nazo tukiwa kwenye serikali ya Mwai Kibaki. Hata siku moja mwaka wa pili tulienda Nyayo Stadium, rais, watu wakaanza kusema huko ni heri Moi. Wale watu tu bado walikuwa nalia Moi aende nyumbani, wakaanza kulia. Lakini miaka 2 ikapita, mwaka wa tatu wakaanza kusema ya Kibaki. Ukienda kwa mtaa kila mahali maneno ya Mwai Kibaki, vile amefufua uchumi ambaye ilikuwa baya, sasa kila Mkenya akawa ni Mwai Kibaki. Na hata siku ya leo the most celebrated president so far ni Mwai Kibaki, yale aliyetenda, na alikuwa kwa moto ndani, kwa mtaro ndani, akavuka kutoka mtaro akawa the greatest president we so far have. I'm sure rais wa Jamhuri ya Kenya leo, manake mimi nasema yale najua na nimeona, si yale nilipokea. Nimekuwa na yeye akiwa mbunge tukiwa backbencher. Tumekuwa na yeye akiwa assistant minister mbele yangu, mimi nikafuata nyuma akiwa minister. Amekuwa mjumbe, amekuwa assistant minister, amekuwa minister, amekuwa deputy president na saa hii ndiye rais wa Kenya. Kwa hivyo akikuelezea anajua serikali inaendeshwa namna gani. Akituelezea tuvumilie, tutaendelea mbele na mbele iko sawa. Kwa nini mimi nishuku? Because I'm a witness. The only thing that we need to do is to give him time. Akienda miaka 2, miaka 3, mwaka wa nne mimi nitarudi hapa nimwambie yule rafiki nilikuwa najua ameteleza. Lakini wakati huu ni wakati wa kushikilia. Wengi hata wanafika vijijini, oh, watu wanapiga kelele sawa sawa, kwa sababu nyinyi ni Wakikuyu. Rwĩmbo rũinĩtwo wega rũkauga hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie no gĩũka harĩ Jesũ ndũrĩ ũndũ waregete nĩ ũrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa na kuohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka mũmĩrĩrie andũ gomokai twĩtĩkie Jehova tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie. Hiyo hivyo inasema wakati nyinyi mliokoka na mkakuja kwa Yesu, hakuna maneno mlikuwa mumeacha mmekataa, vile mlikuwa mmeonyeshwa na shetani. Na.
Wakati mlifika, lazima mkunywe dawa, vidonda isafishwe, na unajua lazima kuwe na ugumu kidogo hapo, ifungwe. Na hiyo kazi ikifanyika, lazima uvumilie. Wale watu wamesoma the plan. Manake rais anaongoza kwa kitu moja tu, kitabu inaitwa The Plan. Go read the plan. Hakuna kitu rais anafanya ambaye haiko kwa plan. Anachukua plan yake, ndiye anaenda akisoma one by one, he is fulfilling his plan. There is nothing new he's doing. Na yeye alituelezea this is the way to take Kenya from where it is today to the next level. Zile shida tuko nazo hazikuja this year, alikuwa ameziona akatuandikia, tutatoka kwa hii shida tukivuka kwa hii shida namna hii. Na hiyo tunafanya leo. Soma about healthcare ile anatuletea, about agriculture, about job creation, eradicating poverty and eradicating hunger. All these things are in the plan. And therefore, wewe ambaye hujasoma, enda usome. That is what the president is doing. There is no way you move from here uende Nanyuki bila kuamuka na kupanga. Even Abraham was told, move from Ur to Haran. And salvation ikapatikana mbele. Na akajenga madhabahu na ndiyo tukaokolewa. Ya mwisho. They crossed the Red Sea. The journey was only to take them 11 days from Egypt to Canaan. The journey was, you can take it in 11 days. But it took Israelites 40 years. 40 years. He said 40 years. Took them 40 years. What were they doing in the wilderness? Ni watu tu huko, they are not making decisions, they don't want to move forward. Your Excellency, make decision, we shall move forward, tutakufuata. Tutakunywa dawa, ni chungu kidogo sasa, lakini mbele itakuwa nini? Sawa. Tofauti ya rais na wengine ni kwa sababu yeye anatuelezea ukweli. President hajakataa ati kuna shida Kenya. Anasema, anasikia tunamwambia kuna shida, anasema najua kuna shida, lakini lazima tutatue nini? Shida. Hakuna vile tatatua shida kama ataanza kulia. Mureri wa mwana angirira, muthuthiri wa mwana angirira, mwana ndangitiga kurira. Niguo kana tiguo? President, courage brother. Ukiamuka asubuhi unajiimbia hiyo wimbo, courage brother, do not stumble, though the dark be dark as night. Trust in God and do the right. There is star to guide the humble. Trust in God and do the right. As long as you're doing the right, soldier on, we shall be shoulder to shoulder with you and we shall succeed. Mungu akubariki rais, akuongezee maisha mrefu na sisi tushikilie ili Kenya iendelee mbele. Thank you very much. Asanteni sana kaka.
Thank you, Your Excellency.